Wanaharakati TV.
Wanaharakati TV bado niko hapa katika maeneo ya viwanja vya Benjamin Mkapa, leo ikiwa ni siku ya Simba Day. Naangalia watu ambao wanawahi asubuhi na mapema. Kuna gari naliona hapa, kuna watu nawaona wengi sana wamefika hapa kwa mapema sana. Bado mambo hayajaanza, lakini wao wamewahi sana. Yaani sijaelewa imekuwaje kuwaje, kwa sababu kuna watu wako hapa Dar es Salaam lakini bado hawajafanikiwa kufika hapa mapema hivi. Wazee, heshima zenu. Mnaendeleaje?
Salama kabisa mama.
Baba, unaitwa nani na unatokea wapi?
Aha, sawa kabisa. Mimi natoka Bakari Kurugutu, natoka Morogoro. Nimekuja hapa kwa sababu ya Simba yangu.
Sasa hivi ni saa 12. Kwa nini umekuja mapema sasa hivi?
Yaani kwetu sisi ni mbali sana. Hivi Morogoro hiyo jina, lakini kijijini kabisa, ndani kabisa, ukitoka hapo mwendo wa masaa 6 hivi. Hivi tumelala tunatembea.
Mnatembea misukosuko njiani, hamna kitu chochote kilichokukuta?
Hamna misukosuko, hamna misukosuko yoyote. Tumekuja salama wasalimini.
Hii yote ni kwa sababu ya Simba.
Ya Simba tu, hakuna jambo lingine.
Mnatarajia kukiona nini leo huko ndani?
Hapo ndani tunataka kuona vitu vizuri tu, na afu watu wote, jamii nzima itakayeingia hapo itafurahi.
Mwana Simba kweli mzee?
Mimi mwana Simba kabisa mama.
Kadi ya kuingia uwanjani unayo?
Yaani kabisa kabisa, hii kutaka nikutolee na kutolea.
Tuonyeshe tu tujue, tuione, kwa sababu haiwezekani ukawahi mapema namna hii.
Na kuonyesha mama. Na kuonyesha. Mimi siwezi kuacha shughuli zangu na mambo yangu nije huku bila ya kadi. Mama wewe, kwa nini tena?
Kuna wengine wanasema nitaikuta huko huko.
Mimi sio msanii.
Kumbe unayo kabisa.
Mimi sio msanii.
Hii hapa kadi yako na risiti juu.
Kabisa.
Hongera sana mzee.
Asante, asante.
Unaupiga mwingi.
Sana, sana.
Haya sawa, leo siku yenu mnatamba. Katika harakati zetu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tuko na mama hapa, amevalia skafu yake, jezi nzuri ya Simba pamoja na kanga yake. Anawakilisha kwamba yeye ni Simba damu na amewahi mapema. Sasa hivi ni saa 12 na dakika 35. Mama, habari yako?
Salama hali.
Uko sawa?
Niko fresh.
Unajisikiaje kuwahi mapema sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Najisikia raha sana. Najisikia vizuri sana.
Unatokea wapi?
Iringa mjini.
Iringa mjini.
Ndio.
Umefika saa ngapi hapa?
Saa 12 kasoro dakika 5.
Saa 12 kasoro dakika 5.
Ndio.
Safari ilikuwaje kutokea Iringa mpaka kufika hapa? Hebu tuhadisie kidogo.
Safari yetu ilikuwa nzuri sana. Safari yetu ni nzuri sana. Tumeondoka saa 1:30 na nusu jioni.
Saa 1 ya muda gani?
Tumeondoka saa 1:30 jioni. Hapa tumeingia saa 12 kasoro dakika 5.
Aisee, hii yote ni kwa ajili ya Simba tu.
Simba mnyama.
Kabisa.
Ndio.
Kaa kweli wewe baba mnyama.
Ni mnyama mnyamani.
Unatarajia kuona nini?
Nikifungwa na umwa homa naenda hospitali.
Unaumwa homa?
Naumwa kabisa naenda hospitali.
Ulishawahi kuumwa siku moja?
Hospitali nakwenda pressure kushuka.
Ilikuwaje?
Nimefungwa
Ulifungwa na nani kama unakumbuka?
na Mwananchi
Ulikuwa wapi?
Mwanza.
Kwa hiyo uliumwa mama kabisa.
Ndio.
Ilikuwaje na ilikuchukua muda gani kuzoea hayo matokeo?
Mi bado sijazoeleka bado.
Bado hujazoea.
Ile hali bado.
Bado kuna kitu kiko hapa mpaka siku utakapomfunga Mwananchi.
Bado. Nitafurahi sana.
Kweli? Pole sana mama.
Asante.
Kwa hiyo unaipenda Simba mpaka kiasi kwamba ukifungwa unaumwa.
Naumwa. Tena naumwa na kuharisha kabisa.
Hayo ni mapenzi ya aina gani mamangu?
Tumbo inakaa, tumbo inafungua.
Familia nyumbani unaiachaje unapokuja hapo uwanjani na mapema kama hivi?
Na familia ninao wote wakubwa kama wewe.
Wakubwa sana.
Sina mtoto mdogo. Wa mwisho yuko kama wewe.
Nikikwambia unipe sababu kwa nini unaipenda Simba, utaielezea kwa maneno gani?
Yaani kuipenda Simba ni timu ambayo ninaipenda toka utoto, toka usichana. Kwa hiyo ndio kilevi changu na mimi mpira. Sina kilevi kingine zaidi ya mpira.
Kama unakumbuka vitu vya mbali, ni mwaka gani ulianza kwa mara ya kwanza kuangalia mechi ya Simba na Yanga?
Simba na Yanga mimi nimeanza kuangalia, yani kwa nilivyokuwa nalea nilikuwa siangalii mechi wala nini, nilikuwa na majukumu mengi. Baada ya kuwa watoto kuwa wakubwa, huu mwaka wa 3 sasa ndo nashangilia. Yani ndo nimeingia rasmi kwenye mpira.
Ila ulikuwa tu mshabiki, lakini ulikuwa
Shabiki tu wa kawaida tu. Ila saa hizi nimeingia rasmi na kadi ninayo na kitambulisho ninacho.
wewe umekuja kuwawakilisha wana Iringa, unawaambia nini?
Wana Iringa wenzangu.
Hebu waambie kwa kilugha chenu kule cha Iringa.
Kilugha mimi lugha yangu Mbena toka Njombe.
Wewe Mbena. Haya, waambie Wabena wenzako na wengine wote waliokuwa Iringa sasa kwamba tuko hapa kwa Mkapa kwa wakati huu kinawaka.
Niwaambie leo kitawaka na lazima leo nirudi na ushindi.
Waambie kwa lugha yenu sasa.
Lugha wale wengine hawajui.
Yaani wewe unaokutoka nao kanda yako wataelewa tu.
Vanya, niongee lugha yangu. Nyeva mwanzake hula wa mpira lelo uno. Mpira lelo tu na magoli gamemile gonde ng'ana.
Wanaharakati TV.